Kama
Baba, ngoja nikupange sasa, kama ulikuwa hujui ndo nakupa leo nawapasua sasa. Ile kumtaka zile rumors ambazo watu tulizitengeneza zilikuwa ni sisi tunataka wao wampe mkataba. Technical, tuna benchi kubwa kuliko timu yoyote barani Afrika. Tuna benchi kubwa na hiyo yote inaonyesha ni kiasi gani tupo serious, tunahitaji mafanikio, tunahitaji kufika mbali michuano ya ndani na hata ya kimataifa. Kwa hiyo mchezaji unapokuja Yanga inabidi ujue na ufahamu kwamba naenda pale kwa magwiji, kwa mafundi, maprofessional ambao wamekuja kuifanya Yanga iendelee kuwa kubwa zaidi ya ilivyo. Kwa hiyo mimi jukumu langu ni kujitoa, sijui umeelewa? Kwa hiyo hawa wachezaji wanaokuja na hawa makocha ambao mnaona tumewaleta, sawa, wapo kwa ajili ya kuhakikisha wanaifanya Young Africans kuwa bora na kubwa. Ni mchezaji, jukumu lako ni kujitoa, kuonesha uwezo wako kwenye kiwanja cha mazoezi, utapata nafasi. Usipofanya hivyo, Young Africans ni kubwa, yoyote anakuja, yoyote anaondoka, na ndio Yanga yetu tunaitaka iwe hivyo. Hatulei mtu, hatuishi kimazoea.
Wanasema Baraka kwamba nyie mashabiki pia ni miongoni mwa watu ambao mnahusika kudidimiza viwango vya wachezaji wadogo, kwa maana ya kwamba mnapiga pressure pale ambapo wanakuwa wanakosea uwanjani. Wakitolea mifano kama Mwanengo alikosa kosa nafasi, mkapiga kelele, oh, Mwanengo akumbuke hii ni Yanga. Mwisho wa siku jina linakaribia kutoka katika mfumo.
As a professional player lazima ujue kama kuna effect ya mashabiki uwanjani. Mashabiki wanaweza kaja positive, mashabiki wanaweza kaja na negative. Sawa, ukifanya vizuri watakupongeza, ukifanya vibaya watakuzingua, kwa sababu mashabiki furaha yao ni kuona timu yao inafanya vizuri. Hawapo kwa ajili ya kubembeleza ugali wako, hawapo kwa ajili ya kukufanya wewe ujisikie comfortable wakati wao wanaumia. Washabiki hawana sifa hiyo. Kwa hiyo mshabiki anapokusifia ujue umefanya vizuri, anapokuponda maana yake umefanya vibaya. Kwa kama mchezaji inabidi uwe professional, ukubaliane na hiyo hali. Ninapokosolewa na shabiki nisitake personal, bali niweze kujifunza kuleni makosa yangu, sawa, ili niweze kuwa bora, ili niweze kuwafurahisha mashabiki. Kwa hiyo msitegemee huruma, msitegemee kulelewa lelewa, msitegemee kupetiwa petiwa. Young Africans katika mashabiki wanayoongoza sometimes kuwapeti wachezaji wetu ni sisi. Kuna wachezaji walikuwa wanakosea kama wachezaji wa Young Africans, lakini tunawalea, tunawapigia kelele, tunawasemea vizuri, tunajaribu kuwatia moyo, kuwafariji mpaka tunawaokotesha. Maana yake ni nini? Kwamba tunaona mchango wao pale wanapofanya vizuri, na wanapokosea lazima tuwaambie.
Wanasema ni kimataifa tu hawa wazao.
Sio kimataifa, tumeokotesha akina Kibwana Shomari, tumeokotesha akina Babu Kaju, tumeokotesha akina nani huyu, anaitwa nani huyu, Ibra Baka, sijui umeelewa. Wameokoteshwa akina nani huyu dogo huyu, nani tena, Mudathiri haya basi, wameokoteshwa hawa wa kigeni, si wazawa, lakini wameokoteshwa kwa sababu wamefanya vizuri. Wanapofanya vibaya lazima waongelewe, sijui umeelewa. Kwa ile ni wewe mchezaji unaichukuliaje? Ukiichukua kama challenge utakuwa utajirekebisha na uta move forward, lakini ukiichukua personally, sawa, kama attack, itakuumiza, itakudindimiza na hutoweza kumove, na hapo utakuwa hutufai Young Africans kwa sababu you are not professional. Sisi tuko pale kwa ajili ya wachezaji professional. Young Africans ni timu kubwa. Young Africans haipo kwa ajili ya mtu mmoja, haipo kwa ajili ya kumbembeleza mtu. Tunaenda kuanza ligi, wachezaji wajitoe, wachezaji wajitoe to the fullest, wajue kwamba mashabiki, furaha yetu, hamu yetu, tunataka kuona wanafanya vizuri. Timu zinatumia pesa, wawekezaji wanatumia pesa, mashabiki wanakata kadi za wanachama, wanalipia, wanakuwa active kwa ajili ya kuhakikisha klabu inakuwa financially enough au financially stable. Si umeelewa? Hiyo yote ni kwa ajili ya kuhakikisha wao wanakuwa na miundombinu bora, sawa, na mazingira sahihi ya kuweza kuitumikia timu yetu. Kwa hiyo pale wanapozingua lazima mashabiki wa react. Sijui umeelewa? Kwa hiyo reaction ya mashabiki, professional player itakiku kutoa mchezoni. Messi anasomewa, Cristiano Ronaldo anasomewa. Sembuse wewe mchezaji mdogo uliotokea hapa Tanzania unazungumzia kuzomewa na shabiki, inabidi uitake ile, uichukue kama challenge, utamove. Lakini pia nitoe rai kwa mashabiki wenzangu, tujaribu kucontrol. Sawa, wachezaji wanapokuja kama hao, hizi timu ni kubwa, inabidi tuwape muda, tujaribu kujua kwamba hawa wanahitaji uvumilivu, hawa wanahitaji kutengenezwa, hawa wanahitaji kupewa playing time au game time, sijui maana wanahitaji kufanya adaptation. Kwa hiyo tusiwe na expectations kubwa za haraka. Sawa, alikuja Clement Mzize hapa, watu wakamsema sema, lakini sasa hivi ni kama goat kwenye Young Africans. Ni mchezaji mkubwa, ni legend, ni mchezaji ambaye wa kutumainiwa na kutegemewa, sijui umeelewa. Wamekuja kina Mudathiri hapa kucheza msimu mzima, watu wakaanza kubula, lakini leo ni mchezaji wetu pendwa, mchezaji tegemezi. Kina Kibwana Shomari, kina Dickson Job alikuja tukaonekana wafupi, beki mfupi sijui nini, lakini mwisho wa siku ndo wachezaji muhimu na mihimili ya Young Africans. Kwa hiyo tukiwapa muda wachezaji, tukiwaamini, tukiwasupport na kuwaunga mkono, Tutawafikisha pale tunapotaka wafike, na pia watatupa kile ambacho tunakitaka. Lakini hii isikulemaze mchezaji. Mchezaji jukumu lako ni kujitoa kwenye timu.
Bana, tumeshuhudia benchi la ufundi limekuja pale, kocha mkuu, msaidizi, kocha magolikipa, analysis, kocha wa set play, yani set imekamilika kweli kweli, ukiongeza na Mourinho pia kocha ambaye ni wa technical pia. Hii ndio ile inaenda kutimiza mwakani tena, kuzingatia na huu usajili ambao unafanyika.
Si hatuchekeshi brother. Hatuchekeshi mwanangu, sisi tupo very serious katika hii ligi ya NBC na michuano ya kimataifa mwakani, tupo very serious. Ndio maana unaona Young Africans katika kila wanachokifanya wanatumia akili kubwa sana, zinatumika pesa nyingi sana, zinatumika muda mwingi sana wa viongozi pamoja na technicals kwa ajili ya kuhakikisha tunapata wachezaji wazuri, tunapata technicals nzuri, kwa sababu dunia sasa hivi, mpira wa sasa hivi it's a business. Mpira wa sasa hivi ni competition. Mpira wa sasa hivi umetoka katika habari za starehe, watu wamekuja kwenye biashara ya mpira, kwa hiyo lazima wauwekeze, na ndio maana viongozi wetu kupitia wawekezaji wetu wanatia pesa. Benchi la ufundi ambalo Yanga tumelichukua sio la kawaida. Hakuna timu yoyote Tanzania, hakuna timu yoyote East Africa, hakuna timu yoyote Afrika yenye benchi kubwa kama Yanga Afrika. Maana yake tuna makocha watatu wenye hadhi ya kuwa makocha wakuu, lakini ni makocha wasaidizi. Si unaelewa? Hiyo ni Young Africans. Tuna technical ambayo imesheheni, tuna facility za kibabe. Si umeelewa? Tuna walimu wa makipa, tuna walimu wa fitness, tuna walimu wa physio. Yaani sisi tuko vizuri. Kwa hiyo yote ni kuhakikisha wachezaji wetu wanapata kila wanachokihitaji kwa ajili ya wao kuwa bora, kutupa kitu bora. Kwa tu expect kwamba mwakani sio tena tu, ni tena.
Sawa, upande wa pili pia wamefanya usajili pale. Wameshusha nyota wao watatu, Kevin Nashon, Bakari Msimu, lakini pia na Nathaniel Chilambo. Ni nyota gani ambaye pengine baada ya kutambulishwa alikushtua ukaona kabisa msimu ujao huyo anaweza akatusumbua?
Binafsi yangu hakuna hata nyota mmoja wa Simba ambaye ametambulisha mimi amenishtua. Kwa sababu wachezaji wote waliowasajili na wafahamu, kwanza age zao zimekwenda, sawa, mionekano yao ni midogo lakini age zimekwenda. Huyo nani huyo anaitwa nani huyu? Nashon ameshatumikia ligi zaidi ya misimu 9. Katika wachezaji ambao Yanga amesajili hakuna hata mmoja aliyetumikia ligi zaidi ya misimu 3. Hayupo, au miwili, hayupo. Lakini yeye misimu 9 na amekiri mwenyewe kwa mdomo wake. Mchezaji huyo mimi anitishie nini? Amekaa kwenye ligi misimu 9, anitishie kitu gani? Lakini ni wachezaji ambao wameshacheza kwa maelekezo sana kwenye msimu ulioisha. Wanaambiwa usicheze vizuri ili Simba iweze kupata matokeo. Mchezaji huyo mimi hawezi kunitisha. Mimi nacheza nakubali mchezaji ambaye anacheza kwa kujipambania yeye, anacheza kwa ajili ya kuonesha uwezo wake, lakini wale wote wamenionyesha ni wachezaji wa maelekezo. Sasa mchezaji wa maelekezo mimi ananitisha na kitu gani? Sijaona mchezaji hata mmoja. Fullback wale mchukua yule Chilambo ameshindwa kuperform Azam. Azam ameshindwa kuperform, ataweza kuperform kwenye timu kubwa? Ameshindwa kupata namba, assist yake ya mwisho ni miaka 2 iliyopita. Ananitishia kitu gani mimi? Unashindwa kupata namba kwa Lusajo Mwaikenda, kwa kina Pascal Msindo. Mimi nilifikiria wataona kina Pascal Msindo, kina Lusajo, maana ni moja ya wachezaji ambao mimi na admire. Kwa level ya mpira wetu ulipofika, ndio wachezaji ambao kidogo wanaweza kuja compete na Bato Young Africans, kina Okwasi, kina Shabalala, kina Kibwana Shomari, kina Mohamed Hussein hawa, nani Hassan Mohamed. Lakini hawa wachezaji ambao nyinyi mnasajili, hakuna mchezaji wa ajabu pale. Ile ni pua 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 kabisa usajili ule. Yaani niambieni, ngojeni ligi ianze. Pale 10% zimehusika, bahasha zimehusika. Pale uandamizi, usajili wa kiandamizi umefanyika. Ngojeni niwaambie, itacheza mechi 5 tu hapa mtasikia watu wanaanza kupiga kelele hapa. Ataanza Mangungu, atakuja safari, atatajwa nani yule mzee wangu anaitwa nani yule? Chrisantus Magori, jitu moja hivi kubwa, wataanza kumwimba mzee wangu. Mimi nakwambia ngojeni msimu uanze. Young Africa safari wapo very much, yani wako very strategic. Yani kila wanachokifanya Young Africa msimu huu, oya, usajili tulioufanya huu wa msimu huu, tulivyozingatia numbers, age, pure talent. Na hatukutaka wachezaji ambao wanajifanya wao wanaijua sana hii ligi, wachezaji ambao wanakuja wanaitumikia Young Africans lakini wao kwenye akili zao wanawaza vilabu vingine. Sisi hawa wachezaji hatuwataki. Na ndio maana leo nadhani msemaji wetu ametangaza tunaweza tukafunga dirisha la usajili kwa wachezaji wa ndani. Kuna chuma kingine kitakuja cha ndani. Kwa hiyo tusubirini muone vyuma vinavyokuja. Mimi nakwambiaje, usajili waliofanya Yanga wa ndani safari tupo, na uzuri ni wa kimya kimya ambao hakuna hata mtu mmoja aliyekuwa anajua. Yaani ogopa sana usajili wa hivyo. Usajili wa kimya kimya ambao hauna kelele. Yaani kiwango kelele zako unazikuta uwanjani tu, washabiki wa Yanga wanaruka, Engineer Hersi anapiga makofi, GSM anasema Yanga bingwa.
Sawa. Leo Simba walikuwa na uzinduzi wao wa tarehe ya Simba Day. Kuna kitu kimoja afisa habari amekisema kwamba Yanga mlikuwa mnamvizia sana Selemani Mwalimu, Lakini imemkosa na wao wamemuongeza mkataba wa mwaka mmoja.
Baba, ngoja nikupange sasa, kama ulikuwa hujui ndo nakupa leo na wapasua sasa. Ile kumtaka zile rumors ambazo watu tulizitengeneza zilikuwa ni sisi tunataka wao wampe mkataba. Sisi tulikuwa tunataka wampe mkataba kwa sababu tunajua hamna striker, hamna mtu mule. Niamini mimi. Sisi tulikuwa tunajua hakuna striker, hakuna mtu yule mboi wangu ndugu yangu, lakini mwisho wa siku anajua mpira, lazima tuambiane. Sisi umeelewa? Sisi tulikuwa tunajua kabisa kwamba ngoja tuwaingize mkenge. Sisi tukisema tunamtaka watampa mkataba. Kudaladeki wamempa mkataba mboi, anakula maisha na kula pipi, alafu anaendelea kupiga magoli offside, ndio mchezaji anaongoza.